Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwamba mnaendelea kutufuatilia. Na siku ya leo tuko hapa kama kawaida, siku hadi siku tuko hapa. Watu wengi wanakuwa na wasiwasi kuwa kuna uwezekano wa kupata ugonjwa wa ngono kwa kutumia choo cha kukaa cha umma, lakini ukweli ni kuwa uwezekano huo wa kutokea swala kama hili ni mdogo sana. Hebu tuchunguze kwa nini uwezekano ni mdogo kwa hili swala kutokea, kwa sababu kuna watu wengi sana wanakuwa wanaongopea choo, vyoo vya umma kwamba nimepata ugonjwa, nimepata hii kisonono kwenye choo cha umma. Nataka tuangalie kwa nini. Lakini kabla ya kufanya hivyo, nipende kuwashukuru watu wengi sana watusupport. Na wewe pia kwa sababu unaangalia video unatusupport. Subscribe kama hujafanya hivyo. Lakini pia kuna namba hapa, kama una swali tuma swali lako. Tutalijibu. Tuko hapa kila siku kufanya swali kama hilo. Lakini pia kama una kitu tuma ngwisis. Ziko hapo. Tuma kitu kwa ajili ya vijana wangu. Wapo wana edit usiku kucha. Kwa hiyo ukifanya hivyo inawasaidia sana. Asante sana. Sasa magonjwa ya ngono kwa kawaida yanaenezwa kwa kushiriki ngono na mtu mwenye maambukizi au kukutana na majimaji mwilini kama majimaji ya ukeni, shahawa au damu yake. Sawa, choo cha kukaa sio njia ya kawaida ya kusambaa kwa magonjwa ya ngono. Sio njia ya kawaida ambayo tumezoea. Bakteria na virusi wanaosababisha magonjwa ya ngono mara nyingi hawawezi kuishi nje ya mwili kwa muda mrefu na sio rahisi kuambukizwa kutoka kwenye eneo kama choo au kukaa. Au sio? Njia ya kawaida ya kupata ugonjwa wa ngono ni kupitia kushiriki ngono bila kutumia kinga na mtu ambaye ameambukizwa. Hilo nadhani kila mtu anajua. Ni muhimu kufanya ngono salama kwa kutumia kondomu ili kuzuia maambukizi. Kama una wasiwasi wote kuhusu afya yako na unadhani umeambukizwa ugonjwa wa ngono, ni muhimu kuonana na daktari. Daktari anaweza kutambua aina ya ugonjwa ulionao, kufanya vipimo na kukupatia matibabu ambayo ni sahihi na ukapona kabisa. Hatari ya kupata ugonjwa wa ngono kutoka kwenye siti ya choo cha kukaa ni ndogo sana. Kushiriki ngono salama, kufanya vipimo mara kwa mara na kuzingatia usafi binafsi ndio ufunguo wa afya njema. Asante kwa kuangalia. Kumbuka kuwa hauwezi kupata ugonjwa wa ngono kwa kutumia choo cha kukaa, na mara nyingi uwezekano huo ni mdogo sana. Sasa endelea kufuatilia tunapoendelea kutoa elimu katika WikiElimu. Usisahau kusubscribe na gonga kengele ili kujulisha pia video zingine. Tuko hapa kila siku, tuko kila siku hapa. Au sio? Chagua kama unataka kujulishwa kila video inayokuja na uendelee kujifunza. Tunashukuru sana kwamba unaendelea kuwa nasi. Endelea kutusupport. Tuma swali kwenye namba yetu na itapendeza sana. Asante sana mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.